Mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo amemtaka mkandarasi wa mradi wa maji eneo la Kwetonga kukamilisha kwa kipindi cha miezi 6 na si mwaka mmoja kama ilivyoandikwa kwenye mkataba, kwani wananchi wana uhitaji mkubwa wa maji safi na salama. Jokate amesema hayo wakati wa kukabidhi eneo la mradi kwa mkandarasi alifahamika kwa jina la Raptec ambaye anatekeleza mradi huo kwa thamani ya shilingi milioni 620 na kusimamiwa na wakala wa maji vijijini wilayani Korogwe, yani RUWASA, ambapo mradi huo utakapokamilika utahudumia wananchi wapatao 2500 na hivyo kumaliza kabisa changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama kijijini hapo. Aidha, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamesema kuwa wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa viongozi hao ambao wameweza kutatua changamoto ya maji iliyokuwepo kwa kipindi kirefu kijijini hapo, na hivyo kama wananchi wameahidi kushiriki kutunza na kulinda vifaa vya mkandarasi.
Kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwainua na kuwafungua viongozi wetu kujua kwamba Kwetonge kweli tuna uhaba wa maji. Tumelipokea kwa furaha, nadhani hata wenyewe ni mashahidi. Tunashukuru sana, japokuwa tumeteseka kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tunamshukuru Rais wetu Samia Hassan Suluhu kwa kututua mzigo wa ndoo kichwani wa kina mama Kwetonge.
Kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu, zaidi ya miaka na miaka toka tumesajiliwa kijiji hiki, hatujawahi kuona tukio kama hili. Kwa maana hiyo, kwa siku ya leo tumeona raha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ili muendelee na haya mambo mazuri yatakayofanyika.
Baada ya kilio chetu kwa muda mrefu kwenda kwenye serikali, rais wetu mpendwa Mama Samia amesikia kilio chetu. Kwa kutupenda, kwa kutujali, amekubali kutoa fedha zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya mradi wa maji wa Kwetonge. Tunachukua maji kule Bumba kama wanavyochukua wenzetu wa Mashewa, tunaleta hapa. Lakini tumekubaliana na hawa mabwana, kile kisima pia ni kizuri. Wakati wa kiangazi yale maji pia huwa yanapungua. Kwa pamoja na kutoa maji kule juu mlimani, wakishayafikisha hapa tutengeneze miundombinu na kile kisima nacho kitumike, ili wakati wa kiangazi maji yakiwa machache, na kwa kuwa tunanyang'anyana sisi Mashewa na wenzetu wengine wale upande wa Bumbuli, wakati wa kiangazi watu wa Kwetonge wasikose maji kabisa. Kisima kile kimechimbwa wakati wa kiangazi na kina maji mengi. Kwa hiyo tunaamini tukiwa na maji haya kutoka mlimani ya mtiririko, tukawa na maji ya kisima, kesi na deni na nyinyi tumemaliza. Kwa tabu waliopata watu wa Kwetonge, kwa maisha magumu juu ya huduma ya maji waliopitia na maji waliokuwa wanakunywa, mimi ninakuomba, mwaka mmoja ni mrefu sana. Mwaka mmoja ni mrefu sana. Hili liko kwenye mamlaka yako, una nguvu nalo, una uamuzi nalo. Pamoja na kwamba ni mkataba na mkataba ni sheria, lakini kwa kutumia nguvu yako tunajua unaweza ukasema kitu, angalau tupunguze huu muda wa mwaka mmoja, tuwahishe huduma hii kwa watu wa Kwetonge.
Lakini kama serikali, popote tunapokwenda ni lazima tutoe maelekezo ili kushindilia ili masuala haya yasilegelege, yaende kwa ukamilifu wake. Sasa maelekezo ya serikali ya kwanza ambalo mmeshaanza kulitekeleza, mradi huu unapoenda kutekelezwa, wananchi washirikishwe kwa 100% na kuongeza, washirikishwe kikamilifu. Tuko pamoja eh? Na nimefurahi leo hii kwamba mtendaji, nadhani alikuwa mtendaji aliyeshuhudia hapa na mwenyekiti ulishuhudia utiaji wa saini kwamba jambo limeshakuwa jambo na wananchi mmekuja kushuhudia. Hii miradi inayotekelezwa na serikali, nyinyi mna mchango mkubwa sana kupitia kodi zenu. Kwa hiyo haina haja ya kuwa na nini na kificho. Mambo yawe dhahiri bila shahiri yoyote. Wananchi wajue, wapitishwe kwenye kila hatua za miradi yote. Na hii niisemee sio kwa mradi huu tu wa maji, bali hili nalielekeza kwa miradi yote itakayotekelezwa ndani ya halmashauri na kupitia taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali. Ili mradi unakwenda kwa wananchi na mradi utatumia fedha, iwe ni fedha kutoka serikali kuu, fedha kutoka mapato yetu ya ndani, wananchi washirikishwe, wajue mpaka thumni ya mwisho inatumikaje. Hatutavumilia matumizi mabaya ya pesa, hatutavumilia utekelezaji uliodhoofu wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Mimi Kuona miradi inayotekelezwa ndani ya Korogwe. Kuna mtu kamtaja Obama hapa, ndugu yangu mwenyekiti. Miradi itakayotekelezwa hapa iwe na hadhi ya kimataifa, Obama mwenyewe akishuka ashangae. Lakini ili tufikie hayo malengo, ni lazima tukubali kuwa wawazi, ni lazima tukubali kutumia fedha za serikali kama inavyotakikana, ni lazima tuone thamani ya fedha inayotumika kwenye miradi mbalimbali. Kinyume na hapo, unatafuta mgogoro na mkuu wa wilaya kwa niaba ya wananchi. Na mimi sitakuwa na msalie mtume na yoyote atakayetaka kuwakorofisha wananchi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Manake ukikorofisha wananchi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, umenikorofisha mimi live bila chenga. Tutashuka hapa, tutashughulikiana.